Hamisa Mobetto amefanikiwa kumfikia Wema Sepetu kwa idadi ya followers huko Instagram. Kama ulikuwa hujui ni kwamba Wema Sepetu ndiye star wa kike ambaye alikuwa anaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya followers kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo kwa sasa sio Wema peke yake, bali Hamisa naye ameongezeka kwenye idadi ya watu ambao wanaongoza kwa kuwa na followers wengi kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kwa sasa hivi wanalingana, au sio, kwa zile numbers ambazo zinaonekana, wote wana 11.5 milioni. Yaani Hamisa Mobetto amefikisha followers milioni 11.5 na Wema Sepetu amefikisha followers milioni 11.5 pia. Kwa hiyo wamelingana hapo, na kwa kinachoonekana ni kwamba yawezekana siku si nyingi ama miezi si mingi Hamisa akampindua Wema Sepetu kwa sababu spidi yake ya followers imekuwa ni kubwa sana. Kama ulipitwa mwaka 2022, kuna kitu ambacho Wema alikiandika, na hii ilikuwa ni Septemba 22 mwaka 2022, baada ya kufikisha followers milioni 10. Wema Sepetu aliwashukuru mashabiki zake kwa kuandika kwamba thank you for 10 million followers. By the way, vipenzi vyangu, nabaki kuwa wa kike wa kwanza Tanzania kufikisha 10 million. Basi naombeni kuanzia sasa msinishindanishe na mtu jamani. Sijawahi kuwa katika mashindano zaidi ya Miss Tanzania 2006. Anayefuata na kunizidi isiwe bato. Basi wapenzi wangu, tumefikisha 10 million bila nguvu yoyote. Nitumie nafasi hii kusema asanteni na nawapenda sana. Sasa kwa nini Wema aliandika hivi kipindi hicho? Kulikuwa kuna mjadala mkubwa ambao unaendelea huko mtandaoni kati ya Wema Sepetu na Hamisa Mobetto. Hamisa amekuwa akisema mara kadhaa kwamba anamuheshimu Wema Sepetu kama role model wake na ni mtu ambaye alikuwa anamwangalia toka anakuwa na akawa anatamani siku moja walau aje kuwa kama yeye. Sasa watu wakawa wanasema kwamba mtu ambaye alikuwa anatamani kuwa kama wewe leo hii anakuchallenge. Na kipindi hicho Hamisa alikuwa na followers milioni 9 wakati Wema anafikisha milioni 10. Kwa hiyo kukawa kuna hayo maneno, na ndio maana Wema Sepetu akaandika kitu kama hiki kwamba yeye ndo wa kwanza wa kike, hataki kushindanishwa na mtu yoyote. So sasa hivi mambo yamebadilika kwamba Hamisa akamfikia Wema Sepetu, na kwa spidi hii ina maana miezi michache mbele Hamisa atakuwa ndio mwanamke star kutoka Tanzania ambaye ana followers wengi Instagram kuliko star mwingine yoyote wa kike. Kwa hiyo sijui nini kitatokea baada ya hapa, lakini huu ni upinzani ambao ulikuwa unaendelea social media mwaka 2022 kati ya timu Hamisa na timu ya Wema Sepetu, walikuwa wakivutana hivyo. Kwa hiyo kwa sasa wamelingana, wote wana followers milioni 11.5, na kwa spidi hii Hamisa soon or later atakuwa pale top, kwa sababu ukiangalia tu Wema alianza na alikuwa na followers wengi sana. Hamisa amekuja ku close hii gap kwa muda mfupi sana, ni miaka imepita, lakini unaweza ukaona kwamba speed ya Wema Sepetu ya followers imekuwa ndogo kuliko ya Hamisa Mobetto. So kwa tafsiri hii ni kwamba Hamisa miezi si mingi atakaa kwenye nafasi ya kwanza kama mwanamke star kutoka Tanzania ambaye ana wafuasi wengi Instagram. Nakumbuka na wewe pia kama unafuatilia pia, mwaka 2022 kulizuka mjadala mkubwa sana matendo ya Wema Sepetu kuanza kupromote yale mambo ya waganga na vitu kama hivyo. Wakasema ni kitu ambacho pengine kimesababisha kumpunguzia pia namba ya watu ambao wamekuwa wakija kwenye peji yake kumfuatilia, kwa sababu kwa status yake vitu ambavyo alikuwa anavifanya kipindi kile havikuwa sawa na wengi walimponda sana. And by the way, Wema Sepetu sasa hivi sio mtu ambaye unaona labda anatumia nguvu kubwa sana kujibrand huku mtandaoni kwa sababu jina lake ni kubwa, lakini pia anaweza kusema vitu ambavyo Hamisa anavifanya, deals ambazo anapata, lakini anavyojionyesha mwenyewe mtandaoni ni kitu ambacho kimewavutia watu wengi sana, na labda ndio hii sababu ya kuwa na speed kubwa ya followers ambao wana join kumfuatilia kila wakati. So hali iko hivi, wewe una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and